Hajakuja lazima kifanyike kishindo kisicho cha kawaida. Maana alisema utukufu wangu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo wakati huu Yesu anakaribia kuja, ataanza kuliamsha kanisa lake. Kanisa litaanza kusikia namna isiyo ya kawaida katika maisha yao. Kanisa litataka kurudi kwenye nafasi yake. Ndio maana mwandishi anasema usiku umefanya nini? Umeendelea, na mchana unafanya nini? Unakaribia. Usiku umeendelea, giza limeendelea sana sana, limeendelea sana. Lakini sikiliza anavyofundisha huyu mwandishi. Anafundisha, anasema hivi, ule mstari wa 12, usiku umeendelea na mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya nini? Ya giza, na kuzivaa silaha za nini? Za nuru. Niliwaambia kipindi kile, nuru ikiwepo, giza linafanya nini? Linaondoka. Na sisi ni watu wa nuru. Kanisa ni nuru. Kanisa haliwekwi, nuru haiwekwi chini ya pishi, inawekwa juu iangaze watu wote. Na Kristo Yesu ameliacha kanisa lake hapa duniani. Alitangaza akasema, nitalijenga kanisa langu hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kwa hiyo kanisa haliwezi kushindwa, isipokuwa ni ile hali ya kufika mahali linajisahau. Tunafika mahali tunafanya nini? Tunajisahau. Na kujisahau ndio usingizi wenyewe huo unaingia. Lakini mwandishi hapa anasema usiku umeendelea, mchana umekaribia, na tuyavue matendo ya giza, tuzivae silaha za nini? Silaha za nuru. Anaenda mstari wa 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Tulipokuwa tunazungumza utaratibu asubuhi, tulikuwa tunazungumzia mambo ya adabu, utaratibu na uzuri. Mambo yenu yafanyike kwa utaratibu na kwa uzuri, maana yake lazima adabu iwepo. Ukishaona utaratibu umeondoka kanisani, ujue hakuna adabu. Halo, tunakubaliana? Kwa sababu utaratibu unaenda na adabu. Ukishakosa adabu, hakuna utaratibu. Na ndio mwandishi anasema hapa, anasemaje mstari wa 13? Anasema hivi, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa nini? Kwa adabu. Adabu ni nini? Adabu ni kitendo chenye kuonyesha star, ustaarabu mzuri kwa watu wengine. Unaona, ni kitendo chenye star cha kuonyesha utaratibu, ustaarabu mzuri kwa watu wengine, ndio adabu. Usiku kwa sababu umeendelea, unaona hakuna adabu. Hakuna adabu. Hakuna adabu. Mungu wetu atusaidie. Nimeona kwa sababu hakuna adabu, yani usiku giza limeingia. Nimeona wahubiri wengine, sina wivu na hiyo, lakini anamwombea mtu, anainua mguu anakanyaga kwenye tumbo la mwanamke. Umeshawahi kuona? Na huyo ni mhubiri anaitwa wa Kipentekoste. Ni adabu hiyo? Ni adabu? Hata hayo ni mafunuo kweli? Ni mafunuo ya Mungu? Hayo ni mafunuo ya nani haya? Na wamama na nyinyi mwe mnajikaza, msio mnakubali kila vitu. Unakotoka mama akakubali, I receive, I receive. Una receive kukanyagwa kwenye tumbo. Wahubiri wanakosa adabu kabisa. Tunakuwa na wahubiri wahuni, vibaka. Huko ni kukosa adabu, ni kumdhalilisha mtu. Anasema kama tunahusika na watu wa mchana, tuenende kwa nini? Kwa adabu. Adabu ni moja ya utaratibu, ni mambo ya star. Ndio maana Yesu Kristo alipofufuka kule kaburini kule, soma Biblia vizuri. Kuna watu walikwenda kule. Mwanamama mmoja anaitwa Maria Magdalena alipomwona Yesu akadhania ni mtunza bustani. Baadaye akagundua huyu si Yesu, akamuita yule mama kwa jina lake vile alivyokuwa anaita. Yule mama akasema Raboni, maana yake mwalimu wangu, si ndio? Yule mama akataka kumkumbatia nani? Yesu ni Mungu, wala hakuwa na mashaka, ila alijua nikikubali kukumbatiana na huyu mama kwenye bustani tuko wawili, au huko mbele nimeharibu vijana wangu. Akamwambia, usinikumbatie, hatushikani huku kwenye msitu. Kama watu wanaweza kushikana kwenye madhabahu, na Yesu alikataa msituni, kama angemkumbatia kule msituni, leo si adabu ingekuwa imeisha kabisa kanisani. Kama ni watu wa mchana, tuhusike na mambo ya mchana, tuache mambo, tuwe na adabu.
Sio masuala ya kukumbatiana, kwa sababu alijua tuko wawili wapi? Kwenye bustani. Sasa leo ustaarabu ni kama hakuna, adabu inakosekana